Sababu wa mila utapokea roho kutoka kwa shetani. Ukimsikiliza mchungaji, askofu, nabii, mtume wanahubiri kweli ya Kristo, utapokea Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ambaye atakuongoza kwenye kazi ya Mungu. Amen. Hii ni siri. Ni siri kubwa katika ufalme wa Mungu. Pande zote ni siri inayoendelea. Na pasipo kufahamu hili, watu wengi tunaweza tukaishia kwenye hali ya kuabudu tu, tusifike kwenye hatima zetu, tusifike kwenye kumiliki kwetu sawa sawa katika mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Charles Maliti. Koka nampenda Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa, nilikuwa mtu mbaya sifai. Nilikuwa nanuka vibaya masaa 24 kila siku. Lakini Yesu aliniokoa. Nilikuwa ni rais wa nchi, mwanadamu, shangazi, rafiki. Inawezekana angesema hapana, sababu nilikuwa sifai. Amen. Kama unaingia mitandao ya kijamii unaweza ukanikuta kule YouTube, Promova TV, Davista Mata, kwenye channel yangu binafsi ya Pastor Maliti Ushuhuda. Sehemu nyingine wameipa vichwa mbalimbali, mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, kama kule Promova TV, Davista Mata nipewa kichwa mganga na mchawi aliyekuwa anasababisha magonjwa HIV, kifafa, kansa kwa njia ya sayansi ya giza. Hiyo sayansi ya gizani. Uchawi upo. Watu wanasema uchawi hamna. Uchawi upo na unatenda kazi. Uchawi upo unatenda kazi. Na ndio maana tuko kanisani, tumekuja kanisani ili kujua, kupata maarifa, tuweze kushinda vita vya upande wa pili. Kama hakuna uchawi, hakuna ufalme mwingine tunaoshindana nao, basi jaribu kuja kanisani. Tungekaa nyumbani, tungeendelea kuishi tu, tule, tuishi, tuendelee. Lakini kuna vita. Ndio maana tunaambiwa alituhamisha. Alituhamisha kutoka ufalme wa giza akatupeleka mpaka akatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake.
Amen.
Kwa hivyo inatosha tu kwamba uchawi upo unafanya kazi. Mimi naye kwambia nilikuwa huko, ndiye nilikuwa huko. Kwa neema ya Mungu nilitoka huko. Kama sio neema ya Mungu nisingetoka huko. Nilizaliwa kwa baba na mama kama ulivyozaliwa. Ukawa unakula ugali, unakula vitu vizuri. Lakini nilifika mimi nikala vitu vibaya kwa ajili ya kujiweka kuwa na mazingira mtu mkubwa katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Ni mchungaji, nachunga kanisa pale Morogoro, Pentecost Evangelical Assemblies, Root of David. Na mke mmoja na watoto watatu. Sina mpango wa kuongeza mke bali kuongeza watoto.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaona leo mchungaji kama hataki kusema hivi. Utukufu wa Mungu ni mwingi kupita kawaida. Baada ya muda mchache utaelewa.
Amen.
Utaelewa tu. Namsalimia mama mmoja ambaye anapitia changamoto kubwa na hata amekaa kwenye ndoa muda mrefu, miaka kama 15 hivi. Lakini sasa hivi anapitia jambo, anakaribia, anasema kuachana. Nataka kuachana, nataka kuachana. Mimi bora niondoke tu. Miaka 15 kama hivi umekaa kwenye ndoa, lakini unapitia changamoto na sasa unakaribia kusema bora kuondoka. Bora kuondoka. Na mateso ni mengi na hata haikai vizuri pale nyumbani. Hii ni salamu yako. Ukiwa hapa umefika, tutakutana baada ya muda mfupi. Kama hujafika, tutakutana naye hapa tunapoendelea, maana hii ni taarifa. Kama kuna kitu ambacho Mungu atafungua leo ni pamoja na kitu hicho. Kitafunguliwa kuwekwa huru kweli kweli. Lakini haijalishi unapitia jambo gani. Leo tutazungumzia kitu rahisi sana. Simple like this. Imani na matendo. Kichwa cha somo la leo, imani na matendo yake, na matendo. Tutazungumzia, nasema imani na matendo. Imani na Matendo. Imani na matendo. Nasema naitwa Mchungaji Leonard Dionizi, natokea mkoa wa Katavi, mkoa mpya, lakini kwa sasa naishi mkoa wa Morogoro. Kama umejaliwa kufika Katavi, sehemu moja inaitwa Mwese, kijiji hicho kiko karibu na mbuga za Mahale kabisa. Yaani napoenda kuchunga mifugo naingia kuchunga pembezoni mwa mbuga za Mahale, Kigoma. Huko nilipozaliwa kulikuwa na maajabu sana kipindi hicho cha nyuma kidogo. Ndipo kulikuwa na historia ya kusikia majini yanazungumza kama watu na kubembeleza watoto pembezoni mwa milima. Na ukiangalia huoni watu, lakini utasikia sauti za watoto wanabembelezwa, oh, nyamaza mtoto, nyamaza mtoto. Na maajabu ya ajabu, mvua inanyesha masika, lakini utaona moto unatoka juu ya mti unaenda angani. Mlima mmoja unaitwa Kagunga, mto namba 4. Kule tunaishi kwenye vijiji vyenye namba kwa sababu zilikuwa ni kambi za wakimbizi. Kuna namba 1 mpaka namba 10. Sio ukasema na wewe ni mkimbizi, mimi sie. Mimi natokea kaskazini huko. Amen.
Amen.
Mimi nilizaliwa huko. Watu wengi wanasema labda uchawi unaweza ukawaje au uganga unaweza ukawaje, labda ni ukoo ni wa kurisi. Hakuna mtu alizaliwa kutoka upande wa shetani kwamba alisi mambo ya shetani, bali chawi ni roho ambaye inamwingia mtu kutokana na mazingira jinsi alivyo, alivyokubali kujiweka maisha yake na kumkataa Mungu, inaingia. Nazungumzia imani na matendo yake. Leo utasikia vizuri, nitakushuhudia, na kwa njia ya ushuhuda imani na matendo yake utagundua kwamba imani na matendo kumbe vina nguvu ya kuweza kuhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Imani na matendo yake. Nini maana ya imani na matendo? Kwanza tunapozungumzia habari ya kitendo, ni kitenzi. Ni mimi nilikuwa Morogoro kwa imani mkataka nije hapa, sasa hivi nipo hapa.
Amen.
Naonekana hichi ni kitendo cha kuwa hapa. Niko hapa, si ndio?
Amen.
Hichi ni kitendo, niko hapa. Niko hapa. Amen.
Amina.
Kwa hiyo imani na matendo vina nguvu isiyo ya kawaida. Imani na matendo yake vina nguvu isiyo ya kawaida. Kuna nguvu ya kurejeshewa amani, uzima, uponyaji na kila kitu unachokihitaji kwa Mungu. Imani na matendo yake. Amen.
Amen.
Tutaangalia katika Mwanzo sura ya 12 kwanza, alafu tutaendelea mbele. 12 mstari wa kwanza hadi wa 4 Mwanzo. Hapo tunazikuta habari za mtu baba wa imani Ibrahimu. Ibrahimu, hapo kuna jambo linamtaka sana. Pointi kubwa sana ya Ibrahimu ilikuwa ni kutoka. Kutoka katika nchi yake na jamaa zake na ndugu zake. Naomba kama kuna mtu atasoma asome hapo. Kama hujafika mimi nasoma. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Huo mstari wa kwanza. Kwa hiyo pointi ya mstari wa kwanza ilikuwa ni Ibrahimu lazima akubali kutoka. Kutoka nyumbani, kutoka katika nchi ambayo alizaliwa hapo, atoke katikati ya jamaa zake, akubali kwenda mpaka pale Mungu atakapomuonyesha, pale ndio nimekuwa nataka uende pale. Kwa hiyo kitendo cha Ibrahimu kilikuwa ni lazima kitendo hiki cha kutoka kitoke. Maana yake kutoka ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani lazima ukubali, sasa hivi mimi natoka upande huu hapa wa madhabahu hii, ninaenda upande wa pili wa huku. Hii ndio maana ya kutoka halisi kabisa, neno la Kiswahili. Yaani lazima kukubali kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Amen. Zamani kulikuwa na kanda zile za kuzungusha za cassette hivi. Kuna side A na side B. Ikiisha hii inakuja upande wa pili. Nazijua zile za cassette za kuzungusha, wanazungusha na peni hivi zikiisha.
Sasa hivi tumekuja na CD, sasa hivi imetawala memory card. Kwa hivyo lazima Ibrahimu ili aweze kutoka aende, ilihitaji hatua za kutoka kwenda, atoke aanze kwenda na sio kuendelea kubaki pale. Ili kitokee nini? Mstari wa pili utatuambia. Natuambia hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie atalaaniwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Unaona? Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Mstari anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Yenda Biage anasema Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kumbe tunaona alipokuwa anaishi Harani huko alitoka akiwa na miaka 70 na mingapi? 5. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwa habari ya kutoka kabisa. Kuna mambo ambayo lazima uyazingatie. Imani yako, jana nilizungumzia nguvu ya imani. Imani ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa kiroho. Lakini imani hiyo hiyo pia inahitaji kitu cha ziada cha pili, kukubali kutoka na kwenda kwenye hatua ya kitendo. Amen. Hivyo Ibrahimu ili aweze kupokea baraka, jina lake liweze kukuzwa na kupokea ahadi hii ya kuwa atapokea kuwa baraka na baraka katika jamii mpaka kizazi chote cha dunia, ni Ibrahimu kitendo cha kutoka. Kutoka. Amen. Kutoka. Mwanzo inatuambia kutoka. Ukija mbele utakuta kitabu cha Kutoka. Kilikuwa kinamaanisha kutoka wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Amina. Kwa hivyo kunaweza ukawa umekaa sehemu muda mrefu na umekaa hapo kimya na umetulia kimya, lakini sauti ya Mungu imezungumza kwa habari ya kutoka hapo ulipokaa. Kutoka hapo ulipokaa. Utii sauti kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini unaweza kuwa umekaa kimya. Hiyo hautaweza kufikia makusudi yako au baraka zako. Hawezi kufikia malengo yako na Mungu. Lazima uwe makini kusikia sauti ya kile unachoambiwa. Kama ni kusogea kutoka hapa, sogea nenda pale. Watu wengi wanaweza kaja makanisani, kamwambia wakati huu tunaweza kuinua mikono. Kitendo cha kuinua mikono. Lakini yeye kabaki kama bosi. Lakini nini kimetamkwa? Ni kwamba tuinue mikono. Wengine wanasema tufunike macho. Kitendo hiki kimeonekana kama hakina maana katika kanisa. Mimi niinue mikono ya nini bwana? Kwa nini nifunike macho? Labda anataka kutuwekea dawa hivi. Imani iliyopotoka na imekufa. Tunapoingia katika roho, katika macho, tufumba macho, tunaweza tukaingia rohoni, tuna kirahisi pia tukaweza kuona vitu vya rohoni. Kwa nini? Unapokuwa umeangalia hivi, mara utamuona mwenzako hata anatoa chozi, anasema angalia nimevyozoea kulia. Unabaki hivyo kila siku. Kitendo chako cha kukodoa tu, kodo kodo. Lakini ukiwa katika hali ya kufumba macho, unajikuta unatafakari vitu vya ndani rohoni.
Amen.
Hapo unatoka kwenye hatua moja ya nje kabisa kuona vitu vya nje, unaingia kwenye kitendo cha rohoni, cha kufunika macho.
Amen. Amina.
Watu hawa ndio wale ambao kwenye kitendo cha kupokea na kufunguliwa ni wagumu. Wataingia madhabahuni wakirudi kila siku wakiwa wambea, wakiwa wasengenyaji, wakiwa matapeli, wazinzi, wachawi, humo humo. Kwa sababu gani? Wanaenda tufanye hivi, hawafuati maelekezo.
Kwa nini maana ya kuhani? Kwa nini maana ya kiongozi? Kwa nini kiongozi? Kiongozi ni mtu anayetoa njia.
Amen.
Kutoa njia ili wewe uweze kupita.
Amen.
Kiongozi yuko kwenye hali ya vitendo zaidi.
Amina.
Anaenda kwa imani na kwa vitendo zaidi. Ndio maana anasema Jumapili tuwahi kanisani saa 3 kamili.
Amen.
Jumapili tuje saa 1.
Amen.
Jumatano tuje hivi.
Amina.
Jumatatu tuje hivi. Kwa sababu gani? Tunaingia kwenye vitendo, kutoka imani kwenda kwenye vitendo.
Amen.
Kwa nini basi tusikae nyumbani tuombe kila mmoja kwa imani nyumbani? Kwa nini tuje kukutana? Kwa nini tuje kukutana? Tunakutana ili tuweze kupokea kutoka kwa madhabahu.
Amen.
Madhabahu inanena. Madhabahu inanena.
Amina.
Maana yake inazungumza. Ina majibu na ina laana madhabahu.
Amen.
Madhabahu inanena kwa habari ya haki, kwa habari ya kweli na kwa habari ya hukumu. Lazima tuingie kwenye kitendo. Watu wengi tumeshindwa kumiliki na kutawala kwa sababu ya kushindwa kutembea na matendo yetu sawa sawa.
Amen.
Matendo yetu hayaendi sawa sawa. Matendo yetu hayaendi sawa sawa. Mtu anatamani kuwa na baraka, lakini mwambie njoo kanisani tufunge tuombe. Tendo la kuja kufunga na kuomba ngumu. Kitendo cha kubali kutoka nyumbani, atumie muda fulani tu ajitenge aje kuomba, hawezi. Lakini kitendo cha kuja kuwekewa mikono anakipenda. Sema tuombe tuweke mikono, nataka. Siku moja nilikuwa mbali huko Kagera. Siku ile niliomba mpaka nikakinaiwa. Yaani unasikia umekinaiwa, umeishiwa, umechoka. Saa 3 za usiku. Toka tulianza saa 9. Watu kule ukisema saa 9 tutaanza, wamejaa pale pa. Sio kama huku pwani huku. Huku pwani. Pwani. Mitaa ya Morogoro kuja hivi kuna hatari kubwa. Labda sijui Dodoma, lakini nilikopita bara Bukoba useme saa 7 tutaanza semina, wamejaa hapa.
Amen.
Watu wana kiu ya kusikia.
Amina.
Sehemu nyingine niliona ni Kenya, Mombasa, wana hamu ya kusikia, kiu ya kusikia.
Amen.
Nimeombea watu, naambia jamani, tumeomba imetosha. Hapana, nataka kila mmoja niguse. Niliomba siku hiyo saa 3 watu wanaenda nyumbani pale Bukoba. Kitendo hicho kwa maanisha nini? Wana imani mpaka wamepitiliza, wanataka mpaka waone kitendo cha kuguswa.
Amen.
Kwa sababu ni watii, nao wanataka kupokea zaidi, na Mungu anawahudumia.
Amina. Ndio.
Kipindi hicho ilitokea hivyo. Ilikuwaje? Nilishuhudia jinsi gani nilivyokuwa naweza kuchukua nywele za mtu kidogo na kwenda kuzika ufahamu asijitambue kabisa. Kumbe kuna kijana mmoja alinyolewa kipande cha kichwa hivi hivi. Baada nilikuwa na hubiri, nikafika kwenye neno la kitendo, nikasema ninaona mtu ambaye amelazwa kwenye mtaro akadondoka kule, pepo likamwacha. Baadaye akaja akasema nilinyolewa hapa kipande hiki, kumbe alishachukua wamezika makaburini. Watu hawakutaka kwenda nyumbani kitendo kile, walitaka waendelee kuwepo na kuwepo hata tukesha. Hawakujali kuna kula siku hiyo. Je, unaamini Mungu anaweza kuponya maisha yako?
Amen.
Je, unaamini Mungu anaweza kufungua maisha yako?
Amina.
Haijalishi mazingira ulionayo wewe, lakini Mungu ana nguvu, uweza na mamlaka.
Amen.
Juzi nikaeleza sana kwa habari ya uweza. Nikasema uweza anao Mungu, uwezo anao mwanadamu. Uwezo wa kuwa na nguvu za kuja hapa, una uwezo umepewa, unakuja. Uweza ni kitu kiko ndani ya mtu.
Amen.
Unapomzaa mtoto, unapanda mimea, uwezo uko ndani.
Amina.
Unafanya kile kitu kurefuka au kuendelea kukua. Uweza nao Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo imani na matendo yake vina nguvu sana. Nitakushuhudia leo uone kwamba imani na matendo yake ina nguvu au haina.
Angalia katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 14 na wa 23. Yakobo ndugu yake Bwana hapo. Sura ya 2 mstari wa 14 tutasoma hadi wa 23. Kuna pointi za msingi hapo nazitaka. Kwa hivyo usisahau kipengele cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Yaani inakuhitaji wewe kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine ili uweze kupokea hizo baraka. Sasa napozungumzia kutoka, namaanisha kutoka katika vipengele mbalimbali, kutoka katika tabia ambazo zinaweza kuzuia usipokee kwa Mungu, kutoka kwenye mazoea fulani fulani na Mungu, na ukubali kuwa na mazoea ya kumjua Mungu kama kumcha na kumhofu Mungu kama ni Mungu mwenye nguvu na anaweza kutenda kwangu.
Amen. Amen.
Usimzoee Mungu kama mjomba, usimchukulie Mungu kama shangazi, sababu ulienda kwa shangazi ukamwambia, naomba kitu fulani, akashindwa kukupa siku ile, ukasema na Mungu ndio hivyo hivyo.
Amina. Amina.
Mungu ni baba yako, ashindwi na chochote kufanya kwako.
Amen. Amina.
Tusome katika Yakobo hiyo sura hiyo ya 2 na mstari wa 14. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Mstari wa 5. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Swali hilo, yafaa nini? Kwa hivyo hebu tuzungumze kidogo mstari huu hapa 14 na ule wa hadi wa 16, tuone. Nikuulize kwa maswali tu ili wewe unijibu kwa maswali. Sawa eh? Sasa tumie lugha rahisi kabisa. Acheni kidogo na hii Kiswahili hapa kilichotumika. Nitumie lugha rahisi. Tufanye hivi. Amekuja mtu wa jinsia ya kiume nyumbani kwako au mtu mwanamke. Amekuja anasema hivi, jamani, nyumbani tuna njaa, hatuna unga, tumeishiwa kabisa, hatuna chochote. Unamwambia nenda kaote moto, nenda kaote moto, nenda tu kaote moto. Je, moto utaondoa njaa? Ni swali tunaulizana. Moto utaondoa njaa? Mniambie ndio ama hapana. Moto, kuota moto. Yaani nikienda nikakoka moto, nianze kuota moto, shida yangu ni njaa, itaondoka?
Haiwezi kuondoka.
Si ndio eh?
Amen.
Haya, ngoja tuangalie tena kipengele kingine. Kwa hiyo tunaona kabisa haiwezekani. Si ndio?
Amen.
Tunakubaliana.
Amina.
Na huyo mtu wa kwenu akawaambia nendeni mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili. Yafaa nini? Ni sawa na mtu amekuja anahitaji vazi, labda nguo zake zimeisha, zimetoboka toboka. Anasema rafiki yangu, naomba unisaidie hata kitenge kimoja. Wewe unamwambia nenda bwana kaoge, nenda kaoge. Sasa kuoga na huku linguo lililotoboka vinaingiliana wapi? Vinahusiana nini? Yeye shida yake ni kujistiri mwili. Aidha anasikia baridi, anahitaji kujistiri. Unamwambia nenda wewe kajaribu kuoga. Shida yake ni baridi. Unamwambia nenda ukale ugali. Sio jibu. Jibu lake lilikuwa kutakiwa kutatua shida ya ile baridi. Labda tumpe koti nzuri kubwa apate joto. Na jibu lake akaote labda moto ingemsaidia. Amen. Kwa hivyo tunaona kabisa imani na matendo yake inavyoanza kuzungumzwa hapa.
Kwamba mtu ana njaa ayaambiwe kaote moto. Lakini mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 17 unatuambia vivyo hivyo na imani inafanya kama vile yule mtu ambaye aliyekuja ana njaa, anahitaji unga kupika ugali, lakini akaambiwa nenda kaote moto. Ndio majibu yake, kwamba inatuambia vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Hivyo imani ina nafsi hai. Imani ni nafsi hai inayosikia, inayoumia, inayoweza kuhuzunika. Imani. Amen. Imani inasikia. Inasikia kabisa. Yaani inasikia kabisa, ina masikio. Ina macho. Ina macho, ina miguu. Kwa sababu ni nafsi. Ndio maana anasema vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa wapi? Nafsini mwake imekufa. Kwa hivyo imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Utanielewa nikianza kukushuhudia zaidi, utanielewa. Na kama ulikuwa na tabia yako ya kuwazawaza vibaya, leo utawaza vibaya au utawaza vizuri, leo utawaza vizuri. Na Mungu akusaidie. Mstari wa 18, lakini mtu akisema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Mstari wa 18, lakini mtu akisema, atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Biblia yake inatuambia nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Wewe utakuja utaniambia, mimi nitakwambia nionyeshe imani yako. Unaniambia mimi nayo imani Bwana, mimi na imani kweli, na imani kabisa. Nitakwambia nionyeshe imani yako, lakini mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Kwa nini? Wakati ule tumesema tutafunga na kuomba, kisha tulete kila mmoja kiti kimoja cha plastiki hapa kanisani. Mimi nitaingia kwenye kitendo cha imani kuomba, na kisha nitaingia kwenye kitendo moja kwa moja cha kwenda kutafuta kiti.
Amen.
Naomba kidogo.
Amina.
Wakati ule tutaingia, unasema mimi ninayo imani Bwana, imani kubwa sana. Ndiyo, tunakubaliana. Nitakwambia nionyeshe imani yako, lakini mimi nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Tulipoomba na tukasema kila mtu ataleta kiti kimoja ili tuweze kupata viti, mimi nitaleta kiti, nitatoka kwenye maombi kisha nitaenda kwenye kitendo cha kuweza kuomba sasa, maana nimekwisha omba katika roho tayari, ninaingia kwenye kitendo cha maarifa, kwenye kitendo cha kuweza kupata pesa, niweze kuingia kwenye kitendo cha kazi, niweze kwenye kitendo cha kupokea pesa, niweze kwenda kununua kitu dukani.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Nitaenda nitakwambia nimeleta kiti hiki hapa kwa imani, niliomba kwa imani, nimeingia kwenye kitendo, nimeleta kiti hiki hapa.
Amen.
Kwa hivyo imani lazima iende na matendo yake.
Amen.
Imani na matendo ni sawa na bibi na mme.
Amen.
Ni sawa na bibi na mme.
Amina.
Waliofunga harusi wanaambatana kwenda pamoja. Wanaenda pamoja.
Amina.
Wanaenda pamoja. Wakati ule unasema mimi ninayo imani, utaomba ndio, lakini pia inahitaji kwenda kwenye kitendo cha imani. Wakati unasikia kule kuna hospitali wagonjwa wako hoi, wewe utaomba ndio, lakini inakupasa pia kuingia kwenye kitendo cha imani, kwenda hospitalini kuwatembelea na kuwaona.
Amen.
Kitendo cha imani hicho ni kitendo. Wakati ule umesikia kuna kituo cha yatima, utaombea yatima, Mungu awape neema, lakini unapaswa kuingia kwenye kitendo cha kuweza kuingia mfukoni au kupata chakula, kwenda kuwapa chakula kiweze kuwasaidia.
Amen. Amina.
Imani na matendo yake ina nguvu kupita kawaida.
Amina.
Sikuwahi kufanya kwa imani peke yake.
Bali nilifanya kwa imani nikaingia kwenye vitendo.
Amina.
Nasema hivi kwa sababu upande ule nilikuwa najua ninachokifanya. Nilikuwa nafanya kwa matendo mengi na imani kubwa ya kutamka. Haujajifunza toka siku ya kwanza kwa nini kuna kitu na kutamka? Maana kile kitu kimesimama kama tendo la kuonyesha utii. Nimetii kutoa kwa Mungu huyu, na pisha imani yangu inasema nasindikiza hiki. Kwa hiyo imani na matendo vina nguvu kupita kawaida.
Amen.
Wakati ule unatafuta msaada wako, wakati ule una hali ngumu, kuna wakati matendo yako yatahitajika kuhusika.
Amina.
Kuna wakati matendo yako yatahitaji kuhusika, yatahitaji kuonekana.
Amen. Amina.
Sio imani peke yake, matendo pia yatahitaji kuonekana. Huwezi ukasema nimeokoka bado unakaa nyumbani tu, huendi kanisani. Uongo, unatudanganya.
Amen.
Lazima uhudhurie kwenye kituo kama Biblia inavyosema katika kitabu kile cha Waebrania 10 na 35. 35 25, 35. Yeah. Nasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wakina nani? Watakatifu, ili mkimwonyane asiwepo mmoja wa kurudi. Kitendo cha kuja kukusanyika ni ili kupeana maarifa, kuambiana ili usiweze kurudi nyuma. Sasa wakati mwingine tunaambiwa, nasema mchungaji leo amenisema, mchungaji leo kanisema, mama mchungaji leo kanisema, mzee wa kanisa kanisema, shemasi kanisema, mpendwa kanisema. Haja kusema wewe. Amesema kile ambacho ni kikwazo mbele ya Mungu.
Amina.
Na mchungaji akija hapa haji kuzungumza na mabenchi ya siku moja nikaenda mahali kahubiri pale. Sasa mchungaji ametusema kweli? Ndio, mchungaji amewekwa aseme na watu, sio viti. Viti tumekuja tuvikalie sisi.
Amen. Amina.
Kama utasikia umesema moyo wako hujapona, wewe bado mchawi ndani ya moyo wako.
Amen.
Lazima uambie moyo joka, kwa sababu leo umesikia sauti.
Amina. Amina.
Unaposikia kitendo cha sauti ndani ya moyo wako kwamba nimesema mimi, kataa hali ya kusema nimesema, sema ndio nimesemwa, nimepona, kumbe nilikuwa mgonjwa mimi, nimepona.
Amen. Amina. Amen.
Sema mchungaji alinisema. Sasa mchungaji alikuja kufanya nini? Kama mimi nilikuwa nachunga mbuzi porini na wachapa fimbo, pa, pita huku, twende huku, twende huku, twende huku, ili wafanyeje? Ili niwaongoze, si ndio?
Amen.
Sasa kanisani Mungu ameweka mtu tangu mwanzo wa kusimama mbele ya wengine.
Amen.
Kama ni hivyo huko hapa, mbona mkuokoka wote nyumbani kwenu?
Amen.
Lakini Mungu amekupa neema wewe uokoke ili usimame uweze kusaidia wale waliobaki nyuma.
Amina.
Uweze kuwasaidia. Uombe kuwasaidia. Kwa hivyo imani na matendo yake ina nguvu isiyo ya kawaida. Biblia ikukomea hapo, inatuambia mbele zaidi. Ngoja tumalizie hapa tuende mbele tuone. Nasoma mpaka mstari ule wa 23. Tumeangalia mpaka wa 18. Nasema nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Kwa njia ya matendo. Haya. Ngoja tuangalie huo mstari 19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka, wanapiga hivi kwasa kwasa, wanaamini Mungu ni mmoja na Mungu ana nguvu, wanatetemeka hivi. Kama unaamini Mungu ni mmoja aliye Baba wa mbinguni, uweza na mamlaka, unaanza kutenda kazi kwenye maisha yako, unaanza kutenda kazi. Mashetani, mapepo, majini, vibwengo, vinyamkera, majini ya makaburini, kwenye miti, maji ya panda, sijui wapi, yote kwasa kwasa.
Lakini ukiwa umesema nimejitoa rohoni kweli, Yesu ni Bwana. Ukienda kanisani bado unaogopa kulogwa, ndugu yangu, nikupe pole na uende kwa kuhani wako azidi kukuimarisha. Yeah. Mashetani nao waamini mpaka na kutetemeka. Mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwa